Bwana Yesu asifiwe. Na mbele yako ni watoto wa Sunday School wa Kwa Punda. Wako na memory verse na nani na manyimbo, na nyimbo za kuimba. Tunawaomba muwe mna release mapema. Tumeanza kuja mapema kama saa 2 inatupata hapa. Tuna inaenda vizuri. Sasa tutaanza na nyimbo alafu tuende kwa memory verse.
This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine, let it shine, let it shine, let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine, let it shine, let it shine, let it shine.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Niko na wimbo. Kanisa letu la Kianglikana latufundisha maadili mema. Kanisa letu la Kianglikana latufundisha maadili mema. Akina mama leteni watoto wajiunge nacho chama chetu, kurembesha usichana wetu uwe safi mwilini na roho. Msichana mzuri ni upi? Ni yule ajuaye kusema no, no. Msichana mbaya ni upi? Ucheka ovyo na kusema yes, yes.
Imba vizuri. Twende kwa memory verse.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina yangu naitwa Joyce wa Kesho, nimeokoka na mpenda Yesu. Niko na memory verse. Waefeso 6 mlango wa kwanza hadi wa tatu nasema, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana yeye akiheshimu babako na mama yako upate heri ukae kudumu katika dunia.
Praise God. Praise God once more. I have a memory verse from the book of Ephesians chapter 4 verse 2. It says, I was in the spirit of the Lord.
I was in the spirit of the Lord. Kuna wa kuimba hapa wawili.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina naitwa Latifa Musa, niko na wimbo. God is a good God. God is a good God. Yes, He is. Yes, He is. He lifts me up way, way. He turns me around. Awesome. He takes my feet on higher ground.
Wa mwisho memory verse ya mwisho.
Praise God. Praise God once more. My name is Jamila and I have a memory. Philippians chapter 4 verse 13, it says, I can do all things through Jesus.
Mwisho hapa.
Praise God. Praise God once more. My name is Clara Charlotte. I have a memory verse. Timothy 4 verse 8, it says, physical features good but one for God is much better.
Praise God. Praise God once more. I have a worship. Wewe ndiwe Mungu wa kuogopewa, ulifanya misingi ya dunia iwepo. Tupitapo kwa mambo magumu, sisi twakuita na kukwambia Jehova, take over.
Asante.
Na tuombe. Mungu wetu uliye juu mbinguni, uliyeumba vyote vilimo katika dunia, tunakushukuru kwa ajili ya watoto hawa ambao umewaleta katika nyumba lako, wakafundishwa maadili mema na wakaweza kuongea memory verse na wengine wakaimba. Ni kwa nguvu zako tu ambazo umewapea, na sasa hivi tunawakabidhi mikononi mwako, ukawalinde, ukawaongoze katika elimu yao, ukawe kiongozi katika maisha yao, ukawe mwelekezo, na katika ujana wao wakakuwa wakikujua na wakitumainia neno lako. Na sasa baraka za Mwenyezi Mungu zipitao fahamu za binadamu, wacha zikakae na watoto hawa, wale wako manyumbani, wale ambao hawajaweza kufika na wale wamefika na wakaenda nyumbani. Baraka zako zikae na wao na ziandamane na wao kutoka sasa na kufika na milele. Na ni kwa Yesu Kristo naomba na hata na kuamini.
Akina mama wa leo, mama wa leo,
Leo Bwana, akina baba wa leo mtafuteni Bwana, akina baba wa leo, akina baba wa leo mtafuteni Bwana, kwa maana yeye anapatikana, yeye anapatikana, yeye anapatikana, mtafuteni Bwana. Praise and worship.
Bwana Yesu asifiwe. Wacha tusimame tumwimbie Mungu.
Hakika Mwenyezi Mungu wewe ni mwema, ndio maana Bwana tunakuimbia, tunakuabudu asubuhi njema ya leo. Pokea Bwana sifa na shukrani za mioyo yetu kwa sababu ya uzima na uhai uliotukirimia siku ya leo. Si jambo la kawaida Bwana kuamka jinsi tulivyo, bali tunajua kwamba Mungu imegharimu mkono wako. Kunao wale wametamani kufika siku ya leo Bwana, haikuwezekana. Si kwamba sisi ni wasafi wala tumependeza sana kwako, lakini huruma zako na rehema zako Bwana zimekuwa juu ya maisha yetu Baba, tunasema ni asante. Hivyo tukiwa katika nyumba yako asubuhi njema ya leo, tunaalika Bwana uweza wako, tunaalika Mungu uwepo wako ukatawale katika anga ya mahali hapa. Maisha yetu sasa yakapate kufunguliwa, Yesu ukapate kutuweka huru siku ya leo. Tumeleta Bwana kila mizigo kwako Jehova. Wacha Bwana tusitoke jinsi tulivyoingia, bali siku ya leo ukapate kutupumzisha. Kuna wale walio dhaifu wa mwili Bwana, kutana nao. Walio na mahangaiko mbalimbali Mungu kutana nao. Fungulisha Bwana maisha ya watu wako siku ya leo, kwamba ni siku ya kuwahudumia watakatifu wako. Tenda jambo jipya ndani ya maisha yao Jehova Jire. Vifungo vyote vilivyowekwa kinyume na maisha yao, maagano yaliyowekwa na mwovu shetani kwa ajili yao, siku ya leo Bwana ukapate kuyavunja. Weka huru Jehova Jire, wafungue na kuwatakasa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu wa mbinguni, kazi zote za mwovu shetani zilizoinuliwa katika ulimwengu wa roho kutatiza wateule wako Bwana, tunazikataa, tunazikemea katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ila mipango iliyopangwa kinyume na maisha yetu tunaivunja siku ya leo. Tunaenda kinyume na kila maandiko yaliyoandikwa na shetani juu ya maisha yetu, ya magonjwa na mahangaiko ya maisha Baba, tunakataa, tunakemea katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, tupatie neema mpya sasa, tutembee katika utukufu wako Jehova. Tupe ushindi wa damu yako takatifu Jehova Jire. Vunja nira zote ndani ya maisha yetu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, tukuka katika ibada ya siku ya leo. Wacha uwepo wa mahali hapa Bwana ukapate kubadilishwa na wewe. Kila roho inayotawala kinyume na ibada hii Bwana, tunaikataa, tunaivunja katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tembea mwana wa Adamu mahali hapa, ukiponda ponda na kuchoma kila makapi, haribu kila mpango wote wa mwovu shetani aliyopanga Bwana kwa ajili ya ibada hii. Tunaivunja, tunakataa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunaomba upenyo, breakthrough kwa kila jambo, kuanzia sasa hadi tamati. Tembea mwana wa Adamu, tukiona utukufu hadi utukufu, na mwisho wa ibada hii Bwana utaendelea kulinua jina lako kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Bwana Yesu asifiwe. Basi ni masaa ya matangazo, na kwa ajili ya wageni, jina langu ni Paul Fondo na Kristo Yesu ni Mwokozi wa maisha yangu. Basi kwanza tunataka kutambua uwepo wa wageni katikati yetu.
Ukiwa wewe ni mgeni, mara yako ya kwanza kuabudu pamoja nasi katika ibada hii, basi tukutambue kwa ishara ya mkono. Mgeni katikati yetu. Je, kunaye mgeni katikati yetu? Basi kama hakuna mgeni, karibuni nyote katika nyumba hii ya Mungu tupate mgeni tuone. Mamake Misha.
Asifiwe Yesu. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Mama Meshack. Nashukuru Mungu ameniwezesha kufika katika hekalu lake. Na ni hayo, Mungu awabariki.
Basi karibu sana katika ibada hii ya leo. Tangazo la kwanza,